Kanisa letu ni kanisa la FPCT kutoka misheni ya Majohe. Sema amina. Misheni ya Majohe, tuna tawi hili na matawi mengine, na sasa mimi ni mchungaji kiongozi wa misheni hii, lakini yupo katibu yuko katikati yetu wa misheni hii. Niombe aje atusalimie. Katibu wetu wa misheni hii ya Majohe atusalimie pia, ili mkutano uendelee kunoga zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Ninayo furaha kwa sababu Bwana ametupa kibali tena kuwepo mahali hapa katika mkutano mzuri wa Injili. Mungu ni mwema, tena ni mwema, aendelea kuwa mwema. Kwa majina yangu ni mchungaji naitwa John Hango kutokea Kichangani, kwa jina maarufu anasema Kwangozoma. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante, asante. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana katibu wetu wa kanisa la mahali John Hango Kanka. Mungu akubariki sana. Na tunao wazee wa kanisa, tuna mzee wa kanisa Dimoso. Karibu Dimoso, usalimie mkutano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Injili kamili ya Kristo. Leta mamilioni ya Yesu kwa, leta mamilioni ya watu kwa Yesu.
Injili kamili ya Kristo.
Kwa majina yangu naitwa Raymond Emmanuel Dimoso, nimeokoka na mpenda Yesu. Nipo chini ya baba mchungaji Philbert, tunatumika pale kanisa la Mahari. Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki sana mzee wa kanisa. Nimtambulishe kwenu sasa mchungaji wetu wa mahali hapa. Sema amina. Yeye ndiye mchungaji wa mahali hapa, ni mwanamama. Yeye ameamua kuvaa gwanda la kusukuma injili katika viwanja hivi. Mungu akubariki sana. Na yeye yupo kwenye mission yetu ya Majohe. Karibu sana, wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi mimi kwa majina yangu naitwa Jessica Paros, ni mtumishi wa mahali hapa. Ni mama ambaye siogopi jambo lolote, maana nao ujasiri wote wa kumtangaza Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Amen.
Nimemwona akitenda kwangu, maana nilikuwa mfu akanifufua. Leo hii ningeitwa marehemu, lakini natembea katika nchi ya walio hai. Ni kwa neema ya Mungu ndio maana na ujasiri wote wa kumtangaza Yesu. Wamama mpo? Anzeni sasa, mnitie moyo na nyie tena mwende huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikuja hapa kwa hasara. Najua ninachokitamka na najua ninayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibuni sana na Mungu awabariki. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana mama wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunao watumishi wengine, tunaye mtumishi pale shtulie, nimesahau jina kidogo, Frenki. Tunaye mtumishi Frenki, karibu upate kusalimia mkutano. Mtumishi Frenki ni mtumishi wa Bwana, yeye anatokea Sweden, ni raia wa Sweden sasa, na Mungu amemjalia neema kuwepo katika viwanja hivi katika mkutano huu. Salimia mkutano vizuri, alafu mambo yaendelee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina kama mlivyosikia, mimi naitwa Frank Palos kutokea Sweden. Nimekuja na kama wiki mbili tatu hapa. Lengo na makusudi ni kuja kuungana na ninyi Mkutano huu wa Injili. Nilipotokea pale Sweden, wapendwa pale wapo wengi tu pia kama ninyi, walituma salamu ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Napendeza. Wazuri. Karibuni Sweden wote kwa ujumla.
Amen.
Tunaishi mji mkuu unaitwa Stockholm.
Ndio.
Karibuni sana.
Mungu akubariki kutoka Stockholm, Sweden. Mungu akubariki sana. Mkutano wetu umebarikiwa na watu kutoka mbali. Lakini pale ninaona kuna mzee pale na mama. Karibuni msalimie mkutano. Karibuni sana msalimie mkutano. Barikiwe sana mzee.
Makutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mchungaji Gustav, natoka TAG na Mangajuu. Ni jirani sana na kanisa hili.
Ndiyo mchungaji.
Niliposikia mkutano nikaona tuje tuwatie moyo pia, kwa sababu sote ni mwili wa Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini nimeambatana na mke wangu.
Haleluya.
Huyu ndio mke wangu, tunatumika pamoja pale TAG na Mangajuu, ni jirani tu hapo juu.
Ndiyo.
Lakini pia nimekuja na wanakwaya. Hebu simameni wanakwaya, mpunge mikono viongozi waone. Amen.
Wanakwaya simameni wa mchungaji.
Wengine wameondoka.
Wengine ni kama wanachoka.
Basi nisipoteze muda sana. Ni hayo.
Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, msiondoke, bado moto unawaka hapa. Siondoke, moto unaendelea kuwaka. Sasa wakati huu bila kuchelewa kabisa, sema amina. Ni wakati wa kumleta sasa mhubiri wetu ili apate kutikisa tena katika viwanja hivi. Na niombe mhubiri anaposimama tusimame wote tumshangilie Bwana kwa vigelegele na makofi. Shangilia tena Bwana kwa vigelegele na makofi. Haleluya, haleluya. Mhubiri, sasa wewe utajitambulisha mwenyewe alafu endeleza kazi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fundi mitambo wetu mzuri, naomba unilinde kwa maiki kidogo, ana sauti yangu. Na nina asante sana hapo hapo. Jamani, fundi mitambo kaokoka huyo, mpige makofi. Ila sijui ameoa, sijui hajaoa, sijui. Maana jana alikuwa na mawazo huyo. Makofi na vigeregere kwa Bwana. Haleluya. Ubarikiwe wewe ambaye bado mpaka saa hizi bado upo kwenye mkutano. Hebu jishangilie. Na ashukuriwe Mungu kwa siku yangu ya tatu ambayo nimekuwepo ninaendelea na mkutano. Lakini toka mkutano umeanza, ninatumaini tumemuona Mungu sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Asifiwe Williamson Mwaitege. Niko pale kwenye kanisa, nachunga kanisa la Tanzania Assemblies of God pale Homboza. Lakini ninaona ni kibali cha ajabu kuweza kusimama mbele yako. Nami niseme usiondoke. Sintakuchukulia muda mrefu, lakini itafuatana Roho wa Mungu anasemaje. Maana hata jana tukajua kwamba itakuwa karibu karibu tu dakika chache, lakini tukashangaa mkutano natamani uendelee kuwepo tu mpaka unataka kukesha. Uwepo wa Mungu mkubwa ambao uko hapa ni wa ajabu sana. Kwa hiyo ninashukuru kwa kibali hiki tena ambacho naendelea nacho. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu uliye hai, asante Bwana kwa sababu ya neema na nafasi hii. Ee Yesu, niko tayari mwanao kutumika kama chombo tu. Niko tayari kutumika kama bomba tu la maji. Niko tayari kutumika kama spika. Lakini Mungu mwenye nguvu, Hata nami usiniache, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Na mkutano mzima tuseme amen. Sema amina kubwa. Pia ninayo furaha kuwaona watumishi wa Mungu, wachungaji wapakwa mafuta ambao leo tunao. Hebu wapigie makofi. Nina kichwa cha ujumbe kinachosema ingia hekaluni. Haleluya. Ingia hekaluni. Utanielewa tu vizuri. Ujumbe unasema ingia hekaluni. Haleluya. Ingia wapi? Ingia wapi? Hekaluni. Kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba pewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo yake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yale yaliyompata. Haleluya. Ujumbe unasema ingia hekaluni. Biblia inasema palikuwepo na mtu mmoja ambaye toka tumboni mwa mama yake alikuwa hawezi, alikuwa ni mlemavu. Na kwa kuwa alikuwa mlemavu, alikuwa hana uwezo wa kufanya kazi yoyote ya kumpatia kipato. Makutano, amina. Ikabidi aone sehemu ambayo anaweza akapata msaada. Akaona pakwenda kupata msaada kwa watu walio wazuri, watu ambao naweza nikasaidiwa nao ni watu waliookoka. Akaenda, ikawa ni kawaida. Sio alienda mwenyewe. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anabebelewa. Anaenda anaketishwa kwenye mlango uitwao Mzuri, yani mlango wa kanisa. Lakini sifa mojawapo niliyopenda kwa huyu mtu, aliutambua wakati wa kutaka kupata kile anachokitaji. Alikuwa anawahi kabla ya watu hawajaingia hekaluni, kwa sababu alitambua ya kwamba watu wakishatoka kanisani, wakitoka nje, wanakuwa labda hawana kitu, kwa sababu kanisani iko michango mingi, kuna michango ya ujenzi, kuna 1 2 3. Kwa hiyo yeye akawa ni mtu wa kwanza kufika pale ili wanaoingia aombe sadaka kwao. Siku moja watumishi wa Mungu Petro na Yohana, Biblia inasema saa ya kusali saa 9, wakaondoka Mlango, anawakazia macho akitaraji kupata sadaka kutoka kwao. Lakini ashukuriwe Yesu, kumbe ameandaa kitu zaidi ya sadaka, ameandaa kitu kizuri zaidi ya fedha, ameandaa kitu kizuri zaidi ya dhahabu, ambayo ni uhai, ambayo ni afya, ambayo ni usalama wa huyu mtu kuwa mzima kama walivyokuwa wengine. Huyu mtu akawatazama akitaraji kupata kitu kutoka kwao. Petro, kwa kuwa wale watumishi wa Mungu walikuwa wamejaa nguvu za Mungu, Yesu yuko ndani yao. Connection ikaunganishwa pale pale, kana kwamba hitaji la huyu mtu sio fedha sasa, hitaji lake apate uponyaji, aende akatafute fedha kwa nguvu zake, asiwe ombaomba, aondoke yeye mwenyewe akatafute fedha vile anavyotaka, atumie vile anavyotaka. Kama ilivyo kawaida, unayeomba na unayejitafutia ni vitu viwili tofauti. Anayeomba kwa mtu lazima awe mtumwa wa mtu, lakini anayejitafutia ni mtu ambaye anajitawala katika vile vitu ambavyo anajitafutia. Kwa hiyo Yesu hali akikaa ndani ya Petro, ikafika saa ya kusema huyu mtu inatakiwa apewe uponyaji. Lakini Petro akamkazia macho, akasema wewe tutazame sisi. Akaanza kuwatazama zile mboni za macho ya Petro na mboni za macho ya yule mgonjwa vikakutana, lakini katika ile mboni wanakutana, kumbe uponyaji wa Kristo unatembea hivyo hivyo. Akasema sina pesa wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho, kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Alafu Biblia inasisitiza, inasema huyu mtu alikuwa ni mlemavu kutoka tumboni mwa mama yake. Ina maana ni jambo ambalo limekomaa, ina maana ni jambo ambalo watu wamelikatia tamaa kwamba huyu ni wa mtu, ni wa aina hii hii tu. Jiona leo kuna watu wameyakariri maisha yako kwamba ni mtu wa aina hiyo hiyo. Jiona leo utasimama, utaondoka kwa jina la Bwana wa majeshi, uende ukapate kile ambacho una haja nacho. Unatamani nikueleze, kuna watu sasa katika dunia hii wanataka nguvu za Mungu, lakini hawamtaki Mungu. Na ndiyo ulimwengu tulionao. Watu hawana haja na Yesu, ila wanataka uponyaji wa Yesu. Na ndio maana wengi wanahangaika, hawaponywi kwa sababu anahitaji aponywe, alafu akaendelea na shughuli zake. Kama ni dhambi akaendelea na dhambi. Hao nimekutana nao, mimi ni mchungaji. Mtu anaenda kwa Yesu kama Yesu ni mganga wa kienyeji, akipokea kile alichokuwa anakihitaji akiwa mzima, hata njia ya kanisa anaisahau. Ndio watu tulionao leo. Lakini huyu mtu alichonifurahisha, kwanza aliutambua wakati wa kupata anachokihitaji, lakini pia baada ya kumshika mkono, miguu yake ikapata nguvu. Wakati Petro anaongea, uponyaji ukawa unaingia kwa yule mtu. Biblia inasema vifundo vya miguu yake vikapata nguvu, akanyenyuka, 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 akanyenyuka. Wale watu hawakumlazimisha cha kufanya, lakini kwa sababu alijua ya kwamba aliyeniponya anaabudiwa ndani ya hekalu la mlango mzuri, akaunga tena chechi, akaunga tena kanisani, akaanza kuabudu, akaanza kuimba kama kawaida. Wambea hawakosekanagi, wanajiuliza Wanapiga pambio, wanasema we yule si ndo tunayemuonaga pale? Angalia ni kama yeye. Anakuja Yesu. Hebu ni yeye, sio ana. Yule jamaa amekazana, anaruka ruka, anamsifu Mungu, anasema asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Anasema asante Bwana kwa kuwa umeniponya. Anasema asante Yesu. Nataka nikwambie jioni leo, tuko hapa, uko nyumbani kwako unanisikia. Yesu anataka uingie ndani ya hekalu, uanze kumwabudu yeye, umtumikie yeye, umuinue yeye. Utahitaji uponyaji ni sawa, lakini uponyaji sio jawabu lako, kwa sababu kama utaponywa utaendelea na dunia, yale magonjwa yatarudi. Lakini wengi unaowaona walio salama walipoponywa wakasema haturudi nyumbani, wakaunga tena ndani ya chechi. Ndio maana tunawaona watu wako hapa, kwa sababu waliunga tena kuingia kanisani. Yesu sio mganga wa kienyeji. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya wengi. Ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiende kwa Yesu kama unaenda Reba. Usiende kwa Yesu kama unaenda hospitali ya Temeke. Usiende kwa Yesu kama unaenda Amana. Usiende kwa Yesu kama unaenda Muhimbili. Usiende kwa Yesu kama unaenda KCMC. Nenda kwa Yesu akiwa ni Baba wa maisha yako yote. Kwa nini wachungaji tunapata shida? Kuna mshirika mmoja, yeye kila mchungaji alikuwa ni wa kwake. Mchungaji yuko hapa anaenda anasema mimi ni mwanao. Anaenda pale anasema mimi ni mwanao. Anasema pale mimi ni karibu wachungaji 7. Alipokufa majeneza 7 yakaletwa, kila mchungaji anasema huyu ni mtoto wangu, azikwe humu, azikwe humu, azikwe humu. Hata wewe ambaye uko hapa hausali hapa, kule kwa baba yako ndiko kwa baba yako pale. Pale ndipo kanisani kwenu. Leo tuna washirika hawaeleweki, anasali wapi? Mshirika wa nani? Mtoto wa nani kiroho? Yupo yupo tu. Ukishaingia hekaluni, kaa hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, watoto wa Jehova. Jina la Yesu liinuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ingia hekaluni. Ingia hekaluni. Ingia hekaluni. Ingia hekaluni. Yuko mwimbaji mmoja akasema, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana uko uzima, nyumbani mwa Bwana wako ndugu zako, nyumbani mwa Bwana iko neema, nyumbani mwa Bwana iko furaha. Jioni leo ingia kwenye nyumba ya Baba, ingia kwenye nyumba ya Baba. Ni kweli vilabu vingi unavifahamu, ni kweli baa nyingi unazifahamu, lakini leo nimekuja kuletea habari ya kwamba baa zinachosha. Zile baa zinachosha, vilabu vinachosha. Leo ingia ndani ya hekalu, ingia ndani ya hekalu. Yesu hana shida ya kwamba hawezi akamponya mtu, anaweza akamponya mtu na akamuondolea mateso, lakini shida iko kwa mtu ambaye anamchukulia Yesu ni kama Karumanzira, anamchukulia Yesu ni kama mganga wa kienyeji, anamchukulia Yesu kama ni mtu wa kawaida. Anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kaa ndani yangu na mimi ndani yenu. Yule mtu analuka luka hekaluni, anaimba nyimbo za kumsifu Mungu, Anasema asante, mbingu zimeniponya. Asante Yesu umeniponya. Watu wanaulizana, ni nani huyu? Sio yule ambaye alikuwa yuko pale kwenye mlango mzuri? Wanasema ndio, ni kama ni yeye. Sio ni kama ni yeye, huyo ni yeye aliyekuwa kwenye mlango mzuri. Yesu amemsaidia, Yesu amemponya, Yesu amejitukuza. Haleluya! Ninayesimama mbele yako, nimeona uweza wa Mungu. Niliyesimama mbele yako, nimeona uweza wa Mungu kwenye maisha yangu. Na Yesu sio wa watu fulani, Yesu ni wa watu wote. Hakuna mbingu ya Waislamu, hakuna mbingu ya watu wa TAG, hakuna mbingu ya FPCT, hakuna mbingu ya wakina nani, hakuna mbingu ya wakina nani. Nilikuambia hivi, mbingu ni ya watakatifu. Biblia inasema watakatifu waliopo duniani, hao ndio walio bora na hao ndio Bwana anaopendezewa nao. Haya majina ya dini ni makampuni tu, lakini tunachotaka watu wamjue Kristo, waende kwa Baba. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Haleluya, haleluya. Mimi unayeniona niko mbele yako, yako mambo mengi ambayo Mungu ameyatenda. Kwa sehemu ndogo, juzi nilikushuhudia kwamba katika familia yetu kila mwaka alikuwa anakufa mtu. Kila mwaka alikuwa anaondoka mtu. Siku moja nimeenda pale Kyela kuzika kaka yangu ambaye nilimfuata. We Yesu, achana naye tu. Yesu ni kiboko. Yesu ni shida kwa watu wabaya, ila kwetu ni raha. Yesu ni shida kwa wachawi, ila kwetu raha. Yesu ni shida kwa waganga wa kienyeji, ila kwetu ni raha. Yesu ni wa ajabu, lakini kwetu ni raha. Haleluya. Wakati nimefika pale Kyela, ninalia, kaka yangu niliyemfuata amekufa. Wale wazee ndevu ziko hapa, wanatikisa ndevu, wanasema ujikukonga jojora pala, wanaongea Kinyakyusa. Ina maana anayefuata ni yule pale. Wananisema mimi, wanasema ojo tushilile, yani huyu tumemzika, ujikukonga jola pala jopi isile, atakayefuata ni yule pale, naye amekuja. Nataka nikwambie, nilipofika pale, kilio kile cha Kinyakyusa, nikaenda kwenye mgomba, nikalia, nikalia, makamasi na machozi vikaungana kwa pamoja. Alafu nilipolia nikatoka kwenye mgomba, nikaenda kwenye kukaa kwenye mkeka. Wakasema unayefuata ni wewe kuondoka. Unatamani nikuambie hili? Unatamani nikukumbushe hili? Wewe Yesu mimi nimemuona. Yesu ni hatari. Yesu ni kiboko cha watu wabaya. Yesu ni kiboko cha wachawi. Mama yangu mzazi anakuja anipe taarifa jinsi ambavyo kaka yangu amekufa. Na wakati huo kuna kitu nikawa nimefundishwa kwamba wachawi wanapomloga mtu ndani ya siku 3, kama yuko mtu anaweza akaomba, endapo walimchukua katika mazingira, ndani ya siku 3 anaweza akafufuka. Ndani ya siku hizi 3. Kwa hiyo wakati huo mimi nimewahi enda kule Kyela kuhubiri. Wakasema wewe Asifiwe umeokoka? Nikasema ndio, wakati wa kwanza huo. Umeokoka. Nataka nikwambie hakuna kazi ngumu kuhubiri kama kwenu, maana kwenu wanakufahamu. Na ni kweli hata mimi walikuwa wananifahamu, maana nikitoka shuleni nilikuwa napita na machungwa yao kwenye miti. Nikitoka shuleni napita na miogo yao. Nikitoka shuleni napita na ndizi zao. Wanasema asa kapendwike yaka. Asa ameokoka huyu. Hawezi akaokoka. Lakini kwa sababu nilienda na Mnazareti, nataka nikwambie ya kwamba heshima ile ya kwanza ikabadilika, ikaja heshima nyingine ya pili ya kuwa huyu na Yesu nilienda naye, mambo yakawa yamebadilika. Unatamani nikwambie, usimwache Yesu uliye naye. Usimwache Yesu uliye naye.
Wakati huo nimefika wakati mwingine sasa wa pili wa msiba, wakajua huyu ameokoka, na akipewa taarifa jinsi alivyokufa kaka yake anaweza kafanya jambo lolote ili huyu kaka yake aondoke. Wengine mnazika maiti zinatoa jasho, unasema amekufa, unazika gogo. Lakini wakati huo nilikuwa bado sijapewa ufunuo vizuri, na ningejua kwamba hawa watu wanakatalia ili mama sinieleze namna alivyokufa kaka yangu, wanaogopa kwamba nitamuombea afufuke, ningesema hata mumkatalie mama namuombea, na ni kweli angefufuka. Kuna mtu anasema we aliyekufa anaweza kufufuka. Anafufuka. Hata ndugu yako aliyekufa kifo cha ajabu ajabu, sio kwamba alikufa kifo cha Mungu, wengine alikufa kifo cha mashetani. Sasa kuna sehemu wako wamewekwa wanatumikishwa huko, lakini nani atakayewasaidia? Ni nani anayeweza kuwaokoa? Ni nani anayeweza kuwaombea? Ni wewe. Mtu mwingine anasema da, wewe aliyekufa kafa tu. Hapana. Haleluya. Sasa wanajua kwenye mahesabu yao kwamba huyu anaweza kafanya chochote akipata taarifa. Mama akaanza kuja, anataka nieleze. Wakaenda kumkamata mkono, akasema we mfwire, we uliyefiwa, unatembeaje kwenda, una nguvu gani? Umefiwa na mwanao, una nguvu gani? Wakasema, mama akasema jamani, huyu ni mtoto wangu, ametoka mbali. Alafu wakati kaka yake anakufa hakuwepo, kwa ni lazima nikamweleze jinsi ambavyo kifo kimetokea. Wakasema hapana, kaa hapo hapo, usiondoke. Wanaogopa mama kiniambia huenda nikafanya jambo. Hey. Haleluya. Wakamwambia mama hivi, umetudharau. Wanaongea Kinyakyusa, tembelea magoti toka hapa mpaka pale. Nikasimama nikasema ala, kumbe kunisalimia mmeona nguvu za kunisalimia mmepata wapi? Ila nguvu za kuwapigia magoti nyie waombe msamaha ndo mnaona nazo. Nikamwambia mama, hakuna kupiga magoti kwa mtu, hakuna kusujudu kwa miungu ya hawa watu. Anayestahili kuabudiwa yuko mmoja, anaitwa Jehova, yuko mbinguni, huyo ndio wa kuabudiwa. Mama anatetemeka, nasema mwanangu, esibajobile alikuomba na lori mbisi vile hawa. Anasema walioyasema watafanya kweli, nimewazoea hawa, ndivyo walivyo. Nikasema mama, hapa hafi mtu. Na nikatangaza nikasema, kuanzia sasa vifo vya wachawi, wajinga wajinga wachawi, kuanzia mimi na wadogo zangu na watoto wangu na watoto wa wadogo zangu na wake zao, hawatakufa kwa vikao vya wachawi, hawatakufa kwa nyie mmetaka, kuanzia sasa. Haleluya. Wakasema we kitoto, tunakupa faini, maana tumempa adhabu mama yako, umemkataza. Tunasema hivi unakataa, sasa tunakupa faini ili tupate debe la kunywe hela ya kwenda kununulia iteneko lya bwalwa. Jamani, Wanyakyusa wako hapa? Wamesema wako huko. Haleluya. Wanataka faini ni wape, alafu wakanunue pombe jioni wataagire, yani wawe wanakunywa pale msibani. Nasema Eroli mwanetu afumie kumbwana asosichene hela. Nikasema hivi, sitoi hata ningekuwa na mamilioni, sitoi hata 100. Kwa sababu gani walikuwa wanasema kile kitu? Nataka nikwambie ya kwamba hata na wewe inawezekana umefika mikoani kwenu, umepigwa faini na watu wabaya na wewe ukatoa. Nataka nikwambie ulikuwa unashiriki kwenye miungu yao, kutolea sadaka miungu yao. Sisi hatutoi sadaka kwenye miungu, tunatoa sadaka kwa Bwana. Na mimi nikakataa, nikasema sitoi hata 100. Haleluya. Wakanipiga mikwala pale, wakanipiga mikwala pale, siku zikaenda mbili tatu. Wakasema haya sasa bunyago, bunyago. Yani kuna mtu ambaye anakuwa anabaki kwenye kile kiti. Wakasema tutamkamatia kwenye bunyago, watanikamatia kwenye bunyago. Nikafika pale akasema haya, kaa hapo. Nikasema hapo sikai.
Hicho ni kiti cha baba na huu ni mji wa baba na mke wake bado yuko hai. Mimi sihusiki kwenye huo mji. Kama mnataka akae mke wake. Wamenipa mtego. Sijajua kabila zingine, lakini kwetu sisi Wanyakyusa wana mitego sana. Wamenipa mtego, na nikikubali kukaa pale wanasema amuingilepo na wanatafuta namna ya kutaka kummaliza mtu huyu kwa maneno. Maana amuingilepo na ina maana huyo aliyeingia hapa amejifanya yeye kuwa ndio baba wa mji huu, ina maana amemuingia mama yake, ina maana yeye ni kama mme wa mama yake. Kwa hiyo hapo ndipo tunapoanzia kesi, mtoto atamuaje mama yake wakati wao ndio wananishinikiza nikakae kwenye kirikiti. Nikaruka nikasema sikai. Cheka kidogo wewe. Sio ukienda mikoani wanakuambia tuka hapo, kaa kwenye mkeka. Tunyoe 40 kipara na we umo. Mimi vipara vya 40 nilishawakatazaga. Ibada za makaburi nilishasema kwangu hazipo. Mimi nimeokoka. Mimi ni mteule wa Kristo. Mimi ninamtumikia Bwana. Kwa hiyo kwenye miungu yenu simo. Akasema ukete, ukete. Aline matingo. Alisema ana fujo, ana fujo, hataki kukaa kwenye kiti. Ni mtego. Nikagoma. Wakaona ngoma ya kwanza imegoma, ya pili imegoma. Wakaja kwenye gia ya tatu sasa, ambayo ndio ya mwisho. Unatamani nikwambie hiyo gia? Yule baba ambaye alikuwa ananipiga mikwara pale msibani akasema, mwanangu nguganie fijo, jamani nakupenda. Nikasema ndio mzee, hata mimi najua unanipenda sana na mimi nakupenda sana. Akasema sasa nimekuletea maziwa mtindi unywe. Nikajiuliza, nikasema urafiki wa kunguru na kifaranga umeanza lini? Moyoni sasa. Maana jana huyo mzee ndo alikuwa ananipiga biti msibani juzi tu hapo. Mama alipoyaona yale maziwa akasema, mwanangu, haya ndo yamewamaliza kwenye familia hii. Yaani hii ndo gia yao ya mwisho. Wakileta maziwa ina maana kesho hakutakucha. Nikasema mama, kule Dar es Salaam kuna maziwa ya ile Tanga fresh, yale yamechakachuliwa, alafu ameleta original ya ng'ombe wa kienyeji. Mama, nitakunywa. Akasema mwanangu, nitabaki na nani ukinywa kesho hakutakucha. Nikakumbuka andiko, mtakula vitu vya kufisha havitawazuru kabisa. Nataka nikwambie ya kwamba yale maziwa yakasogezwa, alafu yule mzee wakitaka kunywa wadogo zangu anasema rohesia, ina maana ya mgeni. Mama akasema mwanangu, hiki kikombe kinakuhusu, twende tukamwage. Nikasema ni kweli hicho kikombe kinanihusu mimi, hapaswi mtu mwingine kukinywea, acha nikitumia hiki kikombe. Akapika bonge la ugali mama Dona. Alafu na yale maziwa, wadogo zangu wakaja akasema tunataka nasi. Nikasema huu mziki ni wa kwangu, huu mziki umesomewa jina langu, acha tuoneshane niliye naye na mizimu nani mkubwa. Nataka nikwambie yale maziwa nikayapiga yote. Nikasema tuone hapa atakayeingia hasara ni nani. Sasa kule nyumbani, yani ile gia ameweka yule mzee, nakwambia ndoo ya mwisho. Na mama amekaa mkao wa kusubiria msiba. Na kuolile mwanangu, anasema nilikwambia mwanangu, lakini anaona hata kulalamika tumbo silalamiki, hata kusema kuna kichomi hapa sisemi kuna kichomi, bado maziwa na tumbo limepokea linasema asante. Maana tumbo kilipa vizuri linashukurugi asante. Yale maziwa yalikuwa mtindi original, yale ya ng'ombe wa kienyeji, tumbo likasema asante. Nikanywa yale maziwa asubuhi. Sasa kule nyumbani kuna kanuni fulani, kuna kimbimbi, kuna vimbimbi. Mtu akifa, mtu mzima, kuna mlio wake. Kimbimbi ni kingoma, asubuhi kinapigwa kunapokaribia kucha, saa 10, saa 11. Yule mzee anategemea kwa mzee Williamson kuna msiba, maana ile gia niliyoweka kwenye ile maziwa ndo gia ya mwisho tunayowauliaga. Kumbe wameingia hasara. Wanaokuroga kupitia vitu vyao wameingia hasara. Wanaokuroga kupitia vyakula wameingia hasara. Piga makofi na vigeregere. Kuna watu walipika mapilao kumbe wanakutega. Nataka nikwambie pilao zao wameingia hasara.
Sasa yule mzee anauliza, hakijapigwa kimbimbi, anauliza vinalieje vile vya watu wakubwa? Kinalia kiti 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 kiti. Sasa yule mzee ametega sikio, anasikia labda kuna kimbimbi msiba kwa Williamson mwingine. Akashangaa hakuna kimbimbi, hakuna kingoma. Akasema wewe ngoja nihakikishie, nikajihakikishie. Akafungua ng'ombe zake, akajifanya naenda kufungia ng'ombe kule chini. Anapita namuuliza mama, mule wakafu hapo? Wazima hapo? Mama anasema tule wakafu. Alafu anaangalia mwanaume yuko penuni amevaa taulo anapiga mswaki. Hata kulalamika malaria, hata kulalamika kichomi, hata kulalamika tumbo, hakuna. Wachawi wako imekula kwao, wanaowinda watoto wako imekula kwao. Leo hii nikienda kule Kasiabone kwetu, kuna mmoja anahama anasema nimesikia amekuja asifiwe. Anahamia Ziwa Nyasa kule Matema mpaka niondoke. Wanayemheshimu sio mimi, wanamheshimu Yesu aliyoko ndani yangu. Nataka nikwambie jioni leo, hakuna kitu kitakachokudhuru aimradi tumemwamini huyu Kristo. Na misiba ya mwaka kwa mwaka kwako tunaivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na juzi nikakwambia kwamba katika miaka tunayokufaga kwenye familia yetu, mimi nimeshavuka. Mama nauliza, we bado mzima? Nasema bado mzima. We ndo miaka hii nilishazoea mwenzenu. Amejiandaa hali ya kulia, hali ya kutegemea msiba, amekaa mkao ule pale. Lakini nataka nikwambie, huyu Yesu tuliye naye, huyu Yesu tuliye naye ni kamanda, na kila mitego waliotega kwa ajili yako itawanasa wao. Kila mitego waliotega kwa ajili yako itawanasa wao. Kila mitego walioitega kwa ajili yako itawanasa wao. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Ninaomba fundi mitambo wangu, kama kuna biti ya kuabudu, ninaomba niwekee. Kama ipo, nafikiri iko kwenye simu. Ninaomba ninasaidie hiyo simu. Nisaidie hiyo simu. Na ninaomba mkutano wote tusogee hapa mbele. Tusogee hapa mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie akaweke hapa. Nimesema mkutano wote tusogee mbele. Hautakufa, utaishi. Uyasimulie matendo ya Mungu. Hautakufa, utaishi. Uyasimulie matendo makubwa ya Bwana. Haleluya. Yeah. Hosana, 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 Hosana.
Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana na Bwana.
Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana na Baba.
Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana tutaimba.
Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana, Hosana, Hosana na Baba.
Hosana, Hosana, Hosana,
Haleluya.
Hosana,
Hosana na Bwana.
Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana na Yesu.
Hosana, Hosana,
Hosana na Baba.
Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana na Bwana.
Hosana, Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana tutaimba.
Hosana, Hosana.
Naweza ukanyanyua mikono yako juu. Unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza,
Nawe unaweza, unaweza Bwana.
unaweza,
Nawe unaweza, unaweza Baba.
unaweza,
Unaweza Bwana.
unaweza,
Yesu.
Unaweza.
Haleluya.
Unaweza.
Unaweza Bwana.
Unaweza.
Unaweza Jehova.
Unaweza.
Unaweza Yesu.
Unaweza.
Haleluya.
Unaweza.
Haleluya.
Unaweza.
Haleluya.
Unaweza.
Naweza ukanyanyua mikono yako. Naweza ukanyanyua mikono yako. Anayefanya sio mchungaji, anayefanya ni Yesu mwenyewe. Anayefanya ni Yesu mwenyewe. Anayetenda ni Kristo mwenyewe. Anayeponya ni Baba mwenyewe. Anayeganga ni Baba mwenyewe. Na kwa mkono wa Yesu Bwana akupe nguvu ya kuvuka vikwazo. Bwana akupe nguvu ya kushinda mauti iliyowekwa mbele yako. Bwana akupe nguvu ya kuyashinda magonjwa yaliyoko mbele yako. Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ninaomba nisikilize maneno haya sasa. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja kwako, ninakuja kwako, Iko mitego ilikuwa imetegwa katika giza, ziko nyavu zilizowekwa na wabaya ili ninase nyavu za maneno, nyavu za maneno, nyavu za maneno, mitego ya magonjwa, mitego ya mauti, mauti ya ghafla, kuanzia sasa, Yesu mtetezi wangu, tetea maisha yangu, tetea watoto wangu, tetea mme wangu, tetea mke wangu, tetea wazazi wangu.
Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja kwako, ninakuja kwako. Iko mitego ilikuwa imetegwa katika giza, ziko nyavu zilizowekwa na wabaya ili ninase nyavu za maneno, nyavu za maneno, nyavu za maneno, mitego ya magonjwa, mitego ya mauti ya ghafla, kuanzia sasa, mtetezi wangu, tetea maisha yangu, tetea watoto wangu, tetea mume wangu, tetea mke wangu, tetea wazazi wangu.
Jioni leo, kila roho iliyojiandaa pamoja na mawakala wa giza, hiyo mitego ninaipindua, ninaipindua mitego ya kichawi, mashimo ya kichawi, sanda za kichawi, kamba za kichawi, Jioni leo, jioni leo, jioni leo, ninachomoka kwenye mitego yao walinitega kupitia vyakula, ninachomoka, walinitega kupitia maneno, ninachomoka, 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 walinitega kwa sababu ya mimba ya watoto wangu, walifunga kamba nisizae.
Jioni ya leo, kila roho iliyojiandaa pamoja mawakala giza, mitego ninaipindua, pindua ya kichawi, mashimo ya kichawi, za kichawi, kamba za kichawi. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, ninachomoka mitego yao walinitega vyakula, ninachomoka, walinitega kupitia maneno, ninachomoka, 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 walinitega sababu mimba watoto wangu, walifunga kamba nisizae.
Jioni leo kwenye utasa ninachomoka, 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 Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa.
Jioni ya leo, kwenye utasa, ninachomoka, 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 ninachomoka. Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa.
Na mimi jioni leo ninaikataa, ninakataa, Wamezuia, wamezuia njia yangu, njia ya baraka zangu, njia ya mafanikio yangu, njia ya fedha yangu, njia ya biashara yangu.
Na mimi jioni ya leo ninaikataa, ninakataa. Wamezuia, wamezuia njia, njia ya baraka, njia ya mafanikio, njia ya fedha yangu, njia ya biashara yangu.
Jioni leo, njia hiyo ikawe wazi, njia ya afya, njia ya afya ya watoto wangu.
Jioni ya leo, njia hiyo ikawe wazi, afya, afya watoto wangu.
Jioni leo, hiyo njia inaenda kuwa wazi, inaenda kuwa wazi.
Jioni ya leo, hiyo njia inaenda kuwa wazi, inaenda kuwa wazi.
Malango ya baraka yatakuwa wazi usiku na mchana, wala hayatafungwa.
Malango ya baraka yatakuwa wazi usiku mchana, wala hayatafungwa.
Nitakunywa maziwa ya wafalme, nitakunywa maziwa ya wafalme, ya wafalme.
Nitakunywa maziwa ya wafalme, nitakunywa maziwa ya wafalme, ya wafalme.
Wewe giza, toka kwangu,
Giza, toka kwangu. Yes.
Wakati huo jiachilie kwa Bwana.
Amen.
Na wakati unaomba, kama upo mtu nasema leo nataka nimpe Yesu maisha yangu, nisaidie kunyanyua mkono hapo.
Hey. Hey. Bwana.
Na wakati huo wewe ambaye mtu mwingine unaendelea kuomba, ninaamini hapa wengi Tumeokoka.
Ndio.
Usinyamaze kimya, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Na nguvu shuka Yesu, tunajifungua Yesu,
Roho Mtakatifu yuko hapa, asiyejaribishiwa, asiyejaribishiwa yuko hapa.
tunajifungua shuka ndani ya Yesu, shuka ndani yake, shuka ndani yake, Mtakatifu, shuka, shuka utusaidie, tunajifungua
Hebu achia kinywa chako kwa Bwana. Ninaona vifungo vya wengi vinawachia, ninaona vifungo vya wengi vinawachia, ninaona mateso ya wengi yanaondoka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
viachie sasa, viachie sasa, vile vifungo vya kuzimu, vile vifungo vya vifungo vya mauti, tunajifungua kwa jina la Yesu.
Wewe ambaye hujaokoka, unataka kumpa Yesu maisha yako, njoo niombe na wewe, njoo niombe na wewe.
Kila vifungo viachie kwenye maisha yako,
Wakati maombi yanaendelea, unataka kuokoka, pita mbele, njoo mwanangu, pita mbele, njoo mwanangu, pita mbele, njoo mwanangu, pita mbele, njoo mwanangu.
vifungo vya utasa, vifungo vya umaskini, vifungo vya kutabika, tunafungua katika jina Yesu, katika jina Yesu tunajifungua kwa damu ya Yesu, tunajifungua kwa damu ya Yesu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Kila vifungo viachie, kila madhabahu za kuzimu ziachie maisha yetu, kila madhabahu za giza zisambaratika, ziachie, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu.
Kila kamba zilizokufunga zinakuachia sasa, kila kamba zilizokufunga zinakuachia sasa, kila kamba zilizokufunga zinakuachia sasa, katika jina la Yesu.
Kila vifungo viachie, kila minyororo iachie, kila kamba ziachie, kila kuzimu iachie, kila mizimu iachie, kila mapepo iachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ziachie sasa, ziachie sasa.
Roho za mizimu, roho za mapepo, roho za majini zinakuachia, zinakuachia, zinakuachia.
Tunajifungua, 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 tunajifungua na kila mizigo tunatoa,
Wewe jini, piga kelele uondoke. Wewe jini, piga kelele uondoke. Haya moto umeshuka, haya moto umeshuka, haya moto umeshuka, haya moto umeshuka, haya uwezo wa Baba umeshuka.
tunatoa, tunatoa, tunajifungua, teketea, teketea, angamia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunajifungua, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikatufungua kila kisa, kila kisa, kila kisa,
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
liachie, liachie, kila kisa, liachie, kila kisa, liachie, achia, achia, achia karama, achia achia, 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 kila vifungo viachie, hizo roho za kuzimu, hizo roho za kuzimu, hizo roho za giza, hizo roho za giza, hizo madhabahu za giza, hizo kamba minyororo ikatuke, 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 ikatuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hizo kamba ziachie jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, kamba ziachie, kamba ziachie, kamba ziachie, kamba ziachie, minyororo iachie, minyororo iachie, minyororo iachie, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaitagua, tunaitagua, tunaitagua kila mitego, tunategua, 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 tunategua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunategua hiyo mitego, tunategua hiyo mitego, tunategua hiyo mitego, tunasambaratisha, tunaharibu, tunaharibu kila madhabahu kila nia zao tunakata katika Yesu, tunaangusha tunauangusha huo ufalme, tunauangusha tunaubomoa, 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 tunaubomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila ufalme uliosimama kwenye maisha yetu, kwenye huduma zetu, kila ufalme wa kuzimu tunauangusha, tunauangusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Ee Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo ni hai, Yesu Kristo anaweza. Tenda jambo kwa mwanamke huyu, jithibitishe kwake sasa, onekana kwake sasa, tenda jambo kwake sasa. Kila kamba zilizofunga mimba yako zinakuachia katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Mitego ya adui kwenye maisha yako inaharibika. Mipango ya giza kwenye maisha yako inaharibika, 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 inaharibika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ufalme wa giza unaharibika, ufalme wa giza unaharibika, ufalme wa giza unaharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia maisha ya mtu huyo. Neema ya Bwana, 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 neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, tunapokea neema kubwa, tunapokea neema kubwa kutoka kwako Bwana jioni ya leo.
Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Asante Roho wa Bwana, asante Mungu mwenye nguvu, asante Baba wa milele, asante Mfalme wa amani, asante Jehova usiyeshindwa, asante Bwana unaweza.
Asante Yesu, asante Mwokozi wa maisha yetu, asante kimbilio Yesu. Yesu, asante kwa kutenda yaliyo makuu, asante kwa miujiza yako Baba, tunapokea, pokea Jehova, pokea Mungu, pokea Jehova, jioni ya leo pokea, leo pokea.
Katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu. Wewe unayetenda, wewe unayefanya, wewe unayejibu, wewe unayetawala, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu, asante Mungu mwenye nguvu.
Ninaomba watoto wote wasogee hapa mbele, watoto wote, watoto, watoto, watoto wote, hata walioko kule kwenye nyumba, walete watoto wote, watoto wote, watoto wote.
Yes, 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 yes.
Ninaomba nitie wale watoto wasikimbilie ndani, nitie wale watoto, watoto wote walete hapa, watoto wote walete hapa.
Onekana Mungu. Yesu, Yesu, sema nasi Bwana, sema nasi Bwana, sema nasi Bwana,
Hili ni kanisa la kesho, lakini hili kanisa linavamiwa sana na giza. Huko mashuleni wanakutana na watu wa ovyo, wanakutana na watu wasiookoka.
sema nasi Ndiyo Mungu.
Walete watoto wote.
Yesu, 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 Shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka useme na watoto wako, shuka useme na watoto wako, shuka useme na watoto wako, watoto Mungu shuka mahali hapa, Yesu shuka mahali hapa, onekana Mungu mwenye nguvu, onekana Yesu,
Kama hawezi kutembea mbebe, mlete mtoto, mlete mtoto, lete mtoto. Wewe Mtakatifu anashuka, Roho Mtakatifu anashuka, na watoto hawa watazungukwa na jopo la watumishi wa Mungu, watazungukwa na wachungaji. Kusanyeni watoto wote, kusanyeni watoto wote, kusanyeni watoto wote, kusanyeni watoto wote, walete watoto wote katika jina la Yesu.
Yesu, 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 Yesu,
Wewe uliye nyuma huko, endelea kuomba. Ninaona uwepo wa Bwana, ninaziona mamlaka za Yehova, ninaona ukuu wa Baba katika jina la Yesu.
onekana.
Watumishi wa Mungu, wekeni mikono kwa watoto hawa, wekeni mikono kwa watoto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ya moto, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, mapepo wachafu, roho za uharibifu, roho za giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kati ya mtoto huyu, achia kwa jina la Yesu.
Neema yako Bwana yatosha, uweza wako Bwana yatosha, neema yako yatosha Shama, katika jina la Yesu.
Ng'oa kila pando, ng'oa kila pando, ninang'oa kila pando, ninang'oa kila pando lililopandwa juu ya watoto hawa.
Hakuna hazina za mapepo, hakuna hazina za mapepo, hakuna hazina za magonjwa katika jina la Yesu.
Ee Bwana majeshi, ukawakatesha kila balaa, mikosi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jehova, hata kule wanakosoma ninawaweka mikononi mwako Bwana. Wakati watakutana na nguvu nyingi, watakutana na ushauri mwingi, watakutana na watu aina mbalimbali, lakini Bwana, nenda kawatetee watoto hawa, nenda kawalinde, nenda kawapiganie, nenda kawawezeshe.
Vifungo vya kila aina, vifungo vya kila aina, vifungo vya kila aina, hayang'oka, hayang'oka. Majini, mizimu, matatizo, roho za giza, roho za kichawi, hayatoka, hayatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunawaweka kwako Bwana watoto hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninang'oa, ninasambaratisha, ninaharibu jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hazina za giza hazitafaulu, hazitafanikiwa katika jina la Yesu.
Kila roho za giza, roho za uharibifu, roho za kuzimu, hayaondoka,
Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, kaa kwa watoto hawa, kaa kwa watoto hawa katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninang'oa kila pando, roho za kuzimu zilizopandwa, ewe wachawi, ewe ewe washirikina,
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, tetea watoto hawa, tetea Yesu.
kwa jina la Yesu, achia, achia, wewe achia mtoto huyu, achia mtoto huyu, achia mtoto huyu, kwa jina la Yesu.
Wanaona mengi, wanatishwa na mengi usiku wa manane. Ee Jehova, nenda katete na maadui wa watoto hawa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Ninamfungua, ninamfungua kila kifungo, kila kifungo, kifungo cha uchawi, kifungo cha kishirikina, kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha, ninang'oa, ninavunja, ninateketeza.
Baba, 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 Mfalme mkuu, Mfalme mkuu, Mfalme mkuu, Mfalme mkuu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele yote, mtetezi wa kweli, katika jina la Yesu, ombea watoto hao katika jina la Yesu.
Achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto,
Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, unaweza Bwana, unaweza katika jina la Yesu.
moto, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, uwezo wako ni sana, katika jina la Yesu.
Wewe ni Baba, wewe unatenda, wewe unatawala, wewe unajibu maombi.
Wewe unatenda Bwana, wewe unatenda Bwana, matendo yako ni makuu, uwezo wako ni ajabu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Malaika wako wakawazunguke watoto hawa. Wewe mama, mlete huyo mtoto mpakata, mlete, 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 mlete katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, tetea familia hizi.
Tunang'oa, tunang'oa kila pando lililopandwa kwa watoto hao, jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, tetea hatima za watoto hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe achia mtoto huyu, wewe pepo, achia mtoto huyu,
Walinde na adui, walinde na adui.
achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mpokeni mama huyu mtoto katika jina la Yesu. Chukueni mtoto wake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ninang'oa, ninabomoa kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, pando la kuzimu, pando la giza, kwa jina la Yesu.
Haya mamlaka za giza zinaharibika sasa, zinaharibika sasa. Uweza wa kipepo unaharibika, mamlaka za kichawi zinaharibika. Haya chomoka, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, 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 moto na waka, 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 hautavumilia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mizimu, ewe marohani, ewe subiani, ewe makata, ewe makata, ewe makata, ewe makata, achia, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Moto na waka, hautavumilia, hautavumilia. Haya, surrender, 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 chomoka, surrender, chomoka, hautakaa, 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 hautakaa.
Kasekete, kasakate, rekosekete, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Haya, moto, Haya moto, haya moto, haya moto katika jina la Yesu. Moto, moto ni damu ya Baba, moto ni damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, chomoka ndani yake, ondokeni ndani yake, mwachieni huru huyo mama, asiwe na mateso tena, asitumiwe tena na nyie, katika jina la Yesu.
Ndio.
Weka mkono kwenye tumbo lake mama.
Ndio, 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 ndio.
Wewe ni Mungu mkuu.
Afunguliwa na wekwa huru kwa jina la Yesu.
Ulichukua ufahamu wa dada huyo,
Nawekwa huru kwa jina la Yesu.
Tunaurejesha ufahamu wake, tunaurejesha ufahamu wake, tunaurejesha ufahamu wake, tunaurejesha ufahamu wake, tunaurejesha ufahamu wake. Toka ulipokaa, toka ulipokaa, toka ulipokaa, toka ulipokaa, toka ulipokaa, katika jina la Yesu.
Kila kifungo, ninaachia Yesu.
Pelekeni kanisani, pelekeni naye kanisani, tunakuja. Endeni naye kanisani, msaidieni, pelekeni kanisani katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe unatenda Bwana, wewe unafanya Jehova. Ushukuriwe Mungu kwa sababu umejitukuza mwenyewe. Ushukuriwe Mungu kwa sababu jina lako limejitetea. Hili jina Bwana limejitetea lenyewe kwa kazi zake. Katika jina la Yesu Kristo mtakatifu aliye hai. Asante Roho wa Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu, umetutia nguvu. Haya, kila mateso yote, kila mateso yote, kila mateso yote, haya, ondokeni ndani yake, ondokeni ndani ya huyo binti, ondokeni ndani ya huyo binti kwa jina la Yesu. Tunaagiza moto, tunaagiza moto, tunaagiza moto, tunaagiza moto. Chomoka, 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 piga kelele na uondoke, piga kelele na uondoke, piga kelele na uondoke, piga kelele na uondoke. Umeyatesa mateso, umemtesa binti huyo ya kutosha, umemtesa binti huyo ya kutosha. Haya, rudi ulikotoka, rudi ulikokuwa umeagizwa, kawaambie imeshindikana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee. Ninamimina moto, ninamimina moto, ninamimina moto, ninamimina moto katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hallelujah. Hallelujah. Glory, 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 glory.
Katika jina la Yesu Kristo.
Glory, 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 glory.
Wewe ni Mungu, wewe ni wewe unafanya, wewe unatenda, wewe una nguvu katika jina la Yesu Kristo mtakatifu.
Glory, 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 glory.
Asante Bwana,